Mwambieni ndugu zangu, kila kaburi ambayo mtakutana iko kubarabara wala 0 mètre na kubarabara wala kuma bifurcation pale maeneo ya mabifurcation, inabidi contrôler hiyo eneo yote ya mabifurcation kote wenyewe mnaona kuko movement suspect yenyewe inachimbuliwa, aza kuko majani majani inaanza kubadilika, inakauka, ile yote chimbuleni, chimbuleni mwangalie kama kuna nini. Sehemu kwenye banatia misalaba kote chimbueni. Hakuna eti hapa huku msalaba ni kaburi ya mtu, hakuna kaburi ya mtu hapo.
Walificha mu mabunduki na masasi
Umo mko mamunitions na mamunitions
mofeti huko ku point zero, point zero,
mu makanisa zabo kwa altari, bomoleni kote kwa altari nyuma, ingine na madétecteur. Nani, hakuna eti hiyo ni ukweli niko nawaambia. Mwache na muone kanisa kule kwa altari bomoeni, huku nyuma pa kuingilia bomoeni, angalieni kuna nini kwa nje kote ya makanisa yao detecte. Ready to go. Kwa hiyo
Point zero huko ndio kwenye Kapangwa Minembwe.
kule kwenye Kapangwa alikuwa amejaza vitu kule kwa mapwenzero kule, simuona munition yenyewe ilipatikana kule. Ila ilikuwa mchezo ile munition yote ile. Kisha baada kusema FARDC ndio ilikimbia na biacha no. FARDC ndio ilikimbia kabiacha namna gani? Byabo vile walikuwa wanateremsha na mandege kukweze Robi na panda Minembwe. We take it this way.
Twende hivi, twende hivi, nataka niache nani.
Okay. Ndio vile kama mjafikia pale hakuna kenye mko mnafanya. Kote kwenye wanatoka mwende msurveiller, na ni kweli ma detector inahitajika, lakini hata macho na yenyewe inakuwa ina detect. Okay. Oh, bajenga makaburi ziko bétonné, vunjeni. Kaburi ambao mjui ni ya nani yote vunjeni. Hatujui kaburi ni ya nani, vunjeni. Na wale watu benye balikuwa naenda baonesha batu bale njo mutie lukucha nani kumatako mpaka baoneshe kwenye balienda banazika vitu. Juu banapaswa kujua kwenye balienda banazika vitu na banajua kwenye balienda na ficha vitu. Juu wao ndio balikwenda banachimbula mashimo ya kwenye batazika mahari. Na sehemu yote kwenye walikuwa wanaambia baache banachimba kisha mwende. Hiyo masehemu yote baoneshe. Balituambia tuchimbule hapa, tukachimbulaka hapa, tukachimbulaka pale, tukachimbulaka pale. Baoneshe. Abona tender sali.
Kama ni mifupa ya watu mtalunguza. Benye Rwanda tunabatafuta paka mumakucha. Nilibambiaka MTT free M23, niliambiaka bakongomani barenda kwa M23 tuku na moye. Tuambie tuchunga constitution tuchange, katiba tuchange, tuisha change na tuyamaliza. Tuku na moye ulikuwa chini ya jiwe mumai, tutaipasula jiwe mpaka tukupate. Tuku na mwe FARDC naacha mabunduki banatuachia Uvira, banatuachia Goma, ya Goma nulibebaka nulisemaka. Haikuwa yenu, ilikuwa ya FARDC. Hii turu ile nukundiacha Minembwe makaburi nini nini na ile makaburi nundichimbaka kama nalongosa nunazika batu balikufaka ubi batu nulibazika mushimu moyo tutachumbula tina Goma. Tuku na moyo na chini ya mai tutabeba satellite na kutafuta mabunduki chini ya mai. Tuku na moyo bene Rwanda kila fasi nilifuchika bunduki kwa ndani ya congélateur tutafasula. Tukakuta mumotoka iko mabunduki wala muko masasi, mwenye motokari unaomba, tunalunguza motokari na tunatafuta adresse ya mwenye motokari na lupango yako, parcel yako yote utakuwa na tutalunguza. Ikuwa ni va Bukavu, ikuwa Burundi, ikuwa ya Uvira, ikuwa ya wapi, ujue na wewe hama tu Rwanda. Tuku na mwe yulu na chini dao njinambiaka dawa yenu kukumoto inachamuka kabisa, inachamuka, batoto wa Kongo balalamuka.
Abanyamurenge n'Abanyarwanda turi hamwe muri groupe ya Sud Kivu kwetu. Bibaye bibera iwacu muri Minembwe, ese muhaye muyibona cyangwa ntimuhaye muyibona? Tubonye ko abantu bagiye gushira kabisa, abantu bagiye gufa. Ahubwo tuza muhe muhendwa n'abantu bavuye Rwanda, mwaje muri Kongo, muri Zaire, barabakira neza, babaha aho mwicara. Kugeza ubu ndagira ngo abahungu bagiye gupfira ubusa mu Minembwe. Aya mateni y'u Rwanda basize bama bacika bingira mu gihuru. Tumenye ko ibintu ntibyoroshe. Abasirikare mwagiye mubona ba FARDC za Koroshare za Kabila barazirukanye mu gihugu.
Tshisekedi yarabirukanye, ngo bafite abasirikare bakomeye bitwa Abahibu, Abadarago, Abagiyepare, Abasinipa n'abandi bafite ububasha bwo kurwana intambara mu ijoro, baba barwanira mu gihuru, mu misozi n'ahantu hose. Nyabuna ese ibindi mwari mubibona ko tugiye gushira twewe Toto Masasa n'abandi bakunda n'abandi? None se ibi mubivuga gute? Niki mubivugaho ko tumugiye gushira, mugiye gusembesha abana? Iri ni isembasemba ry'igisirikare, abana bagiye gupfa pe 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 pe. Tshisekedi si umuntu nyabona. Ngaho nimushyire imbunda hasi, nimutazishyira hasi muzafa ubusa, muzashira mwese, muzazira ubusa. Ikongo si yanyu, ni Abakongomani. Kongo ni iy'Abazayirwa. None mugiye gupfa murafira iki noneho nyabona? Ibi ni mwibihorere, mubihorere. Zaire yarabemereye ngo mwicare muri Zaire, babaremera uburenganzira bwiza bwa Zaire, sige mu Abazayirwa n'Abakongomani. None se mwahe muzana intambara ngo murarangiza Abakongomani bose? Imirara itaruta iruta 150, 450 tribu. Ese muragira ngo mwebwe kabisa bamara bose? Mwebwe murara umwe gusa, ni seule tribu, ni communauté y'Abanyamurenge gusa. Muvuga ngo Abashi, Ababembe, Abavira, Abakasayi, Abangwandi, Abanandi n'Abarega n'abandi, mwese mwo kwiyunga ngo muvuge ngo abantu muzabarangiza bose mubamare? Ntibizoshoboka. Ahubwo imbunda muzishire hasi, umutekano uzagaruka mu gice cya Minembwe n'Indondo yose. Ni mwene wanyu hari babwira, nanjye ndi umunandondo, iwacu ni ku Ndondo, niyo twabaga twese, twagumaga mu mahoro. Ariko none ibintu mugiye muzana, reba ko abantu bagiye gupfa ubusa. Umusirikare hayambura amahuzu agahungira mu gihuru, ibintu byarakomeye. Tshisekedi si umuntu, Tshisekedi si umuntu.
Ndio tuongee tu kama wandugu, ila nasikia Mnyarwanda mmoja amenipigia kasimu kule, wanaperdre watoto sana huko, wanapoteza watoto sana tena sana, sio mzaa, mpaka wengine wanakuwa wanatoa mauniform wanaficha mateni, wanaingia kwa raia, ila watashikwa tu. Lakini sisi sasa kizuri yetu sisi hatuuaki, sisi hatukwake na ua, kazi yetu sisi ni kuwalinda tu. Sisi hatuna roho mbaya ya kuua, wao ndio wanapendaka kutuua. Ila hasira wanaperdre sana, na mwendo umeendelea mpaka saizi, kazi iko nafanyika. Tuchunge, tutaangalia kisi tutapashana asubuhi kama kitakuwa hayo. Basi kwa nguvu ya Mungu, Mungu ndio muweza vyote, atapana nguvu kama ni ngambo gani tutasikia.